Mashabiki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya South Africa tayari wameshaanza kufurika uwanja wa Loftus South Africa. Naweza kusema kwamba ni mapema sana mashabiki, inaonyesha kwamba ni kwa namna gani mchezo huu umekuwa kama fainali. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwamba moja ya mchezo ambao utaandikwa katika historia barani Afrika ni mchezo hii leo kati ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa na hamasa kubwa sana hususan kwa mashabiki na umekuwa na unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki kwa pande zote, nazungumzia Tanzania pamoja na Afrika Kusini. Na ni kwamba mara chache sana timu za Afrika Kusini, tukianza na Mamelodi Sundowns, mashabiki kuingia uwanjani kabla ya masaa hata 7 uwanjani ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni cha kipekee sana au ni cha mara kwanza kabisa kuonekana hususani katika nchi ya South Africa. Japokuwa vitu hivi tumekuwa tukivizoea kuviona hapa Tanzania, hususan zikicheza kama Yanga na Simba au Simba na Yanga. Mara nyingi sana ndo tumeona mashabiki wakiingia mapema sana kabla ya mechi. Naweza kusema kwamba mashabiki wa Mamelodi Sundowns wamekuwa kama wakijihami kwa namna moja au nyingine kutokana na kuhofia uwanja kujaa, na hii ni baada ya Young Africans kusafirisha mashabiki wengi zaidi na kuona kwamba wanaenda kuipa nguvu timu yao ya Young Africans. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns na wazani wamehofia kwamba endapo uwanja ukijaa na mashabiki wengi ambao labda watakaojaa ni wa Young Africans, basi timu yao huenda itaweza kupoteza katika mchezo huu ambao ni muhimu sana kwao, kwa sababu ni mchezo ambao utawapa dira ya kutinga nusu fainali ya CAF Champions League barani Afrika. Na ni kwamba kumekuwa na hamasa kubwa sana hadi hivi sasa Afrika Kusini kutokana na namna mchezo huu umekuwa unafuatiliwa kila kona na kila sehemu, hususan Afrika Mashariki na Afrika Kusini, kuhusiana na mchezo huu kwamba ni nani ataweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Na naweza kusema kwamba kwa sababu gani mchezo huu umekuwa na hamasa kubwa au mchezo huu umekuwa na shauku la mashabiki wengi sana. Naweza kusema kwamba ni kwa namna ya vikosi vyote vimekuwa ni bora sana msimu huu, na vikosi hivi vimekuwa na quality ya fulani ya kufanana hususan ya kiuchezaji na kiufundi. Na hii nadhani tulipata picha kabisa au picha halisi kabisa kupitia ule mchezo wa kwanza au mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na tuliona namna gani Mamelodi Sundowns waliwaheshimu kwa hali ya juu Young Africans, na ni kuonyesha kwamba ni kwa namna gani wanaiogopa Young Africans na kwamba ukifanya makosa basi anakufunga muda wowote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezo ambao ni wa namna yake, kwa sababu tumeshaona baadhi ya wachambuzi na wadau pamoja na viongozi wa timu ya Mamelodi Sundowns wameonekana kuipa au kuihofia klabu ya Young Africans ni kutokana na quality yake ambayo inayo, na pia wamekuwa wakizungumzia sana hususan Young Africans ilivyotinga hatua ya fainali msimu uliopita wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja CV inayofanya timu nyingi sana barani Afrika ziogope Young Africans kwa kuhofia kwamba ni timu ambayo haihitaji kaenda kwamba ukawa na matokeo mkononi, kwa sababu inaweza ikakuadhibu sehemu yoyote, uwe home au uwe away. Kwa hiyo ndio maana vilabu vingi sana hivi sasa vimekuwa vikiheshimu klabu ya Young Africans, tukianza na Mamelodi Sundowns, pia tulishai kuona kwa Al Ahly ni kwamba wanaiheshimu na kuona kwamba ukitengeneza makosa basi Yanga anakufunga na Yanga anapata ushindi dhidi yako. Kwa hiyo ni namna ambavyo Young Africans ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba kimechochea au kimechangia mashabiki wengi wa Mamelodi Sundowns kuwahi uwanjani kabla ya muda, na maanisha kwamba zaidi ya masaa 5 au 4 mchezo kuanza, lakini mashabiki tayari wapo uwanjani kusubiri mchezo huo. Sasa Kama ni mara kwa kwanza na kukumbusha, usisahau kusubscribe maneno yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kutani on notification. Utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea, na pia usisahau kuweka maoni yako chini kuhusiana na mchezo huu wa Mamelodi Sundowns.